Unazofanya hapa nyumbani sio nzuri. Baba akaja kaongea, kabwata kwamba unachokifanya mtaa mzima unajua. Hebu jaribu kujirekebisha.
Hivi mdogo wangu, wewe mpaka sasa hivi tuendelee kuwasikiza wazee mpaka lini? Alafu kumbuka baba ana mambo yani yale ya kizamani zamani. Alafu ukiendelea kuwasikiliza unapotea. Alafu nikaja hapo unaniitia hapa, una kitu cha msingi cha kuniambia, kumbe unaniambia mambo kama haya. Kama una kitu kingine cha kuniambia bora uondoke.
Mimi swala langu ni lile lile, vipi kuhusu swala la mahari? Maana nyumbani nimekuwa ni wa kuulizwa kila siku, afu pia nakosa majibu ya kuwagaia.
Kama leo ningekuwa sikupendi, basi hata barua nisingepeleka kwenu. Lakini mpaka barua umefikisha kwenu, maana yake nakupenda kwa dhati. Na kuhusu swala hilo la kupeleka hela ni swala ambalo la utaratibu tu, si kwamba nimekaa kimya maana yake nimesahau hilo jambo, hapana, bali nalifanyia kazi.
Sawa dada. Najua mama hayupo ndio maana unafanya hayo. Lakini jaribu kumsikiza baba anachokisema. Uje kujutia baadaye.
Hivi wewe mtoto ananisikia? Naomba uondoke.
Sawa.
Naomba utoke.
Najua kama unanipenda, ila nyumbani ndo ana kazi ya kuniulizia, kwa hiyo mimi nakosa majibu ya kuwagaia. Mimi ni wajibu.
Kuhusu hilo sijali, yaani wewe ndo washaka na kuahidi nalifanyia kazi, yaani very soon kile kinakaa sawa.
Hiyo ndio imekuwa kazi yako kila siku, unaongea hivyo hivyo, afu hata haulifanyii kazi, unapotezea tu.
Kwa uniamini mimi.
Haya, sawa, tuondoke basi.
Sawa.
Poa.
Mke wangu Mama Hamida.
Bema.
Unaonaje vitu tulivyokaa?
Vizuri.
Vizuri eh? Maana baba na mama wakikaa na familia yao hivi.
Jamani bana. Bana umezibu nayo bibi katika usiku tu.
Mimi natafuta riziki ili tupate kula. Sasa nikikaa nyumbani riziki zinapatikana wapi? Eh? Pamdomo. Pamdomo pana kazi. We.
Usinune mama.
Ala. Sasa Hamida, kikao hiki ni cha kwako. Umenielewa? Wewe fanya hivyo. Kikao hiki ni cha kwako Hamida. Kwamba kila tunaloongea wazee wako wewe linaingilia huku linatokea huku. Usikii Hamida, unanizalilisha Hamida, unanifedhehesha kwa wenzangu huko. Hutulii, usikii. Kwa nini? Ina maana mzee wako mimi naimba we, naimba mpaka mdomo unachongoka. Kwa nini unaniumiza mimi mdomo Hamida? We. Allah. Unahangaika chakari chakari. Nini unakitafuta? Nakuuliza wewe, unakitafuta nini kwangu mimi? Yaani hata ninakopita huko kwa wenzangu, yaani unataka sijui wanitoe fahamu wakati wananielewa vizuri mimi msimamo wangu ulivyo. Hamida, unataka mimi nikufanyie kitu kibaya eh? Nakuuliza, unataka mimi nikufanyie kitu kibaya? Kila sehemu manake huko ninakopita totolo siku hizi kabadilika, kamfanyia mwanae kitu kibaya, si ndio? Na mimi sihitaji afanyike kama namna hiyo. Nasikia sana kwamba unatoka usiku na unarudi usiku. Mama yako naye anakufungulia mlango, mimi eti baba yako atasikia, ingia haraka haraka, toka haraka haraka. Unamwangalia?
Hamida basi.
Hakuna cha basi.
Kuelewa.
Na wewe umezidi. Baba Hamida basi. Ina maana unamtetea huyu? Aha, nimeshajua mafunzo yake huyu anayapata kwako. Ndio. Mtoto mleavyo ndio akuavyo. Lakini sio kwangu mimi. Tumemzaa vizuri huyu. Tunamlea vizuri. Hata anakotembea anaonekana mnyenyekevu, mtaratibu. Leo nitukanishe mimi? We. Allah, Allah, Allah.
Kwa nini? Sasa basi hakuna Sasa basi hapa hapa Kaliki, ukifanya mchezo fagia mapema nyayo yako, toka kabisa nyumbani kwangu, nenda kaishi kwa wapuuzi wenzio.